Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaangalia somo leo part 2 ya nini? Ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapoangalia hili somo tunaangalia upande wa pili. Bwana asifiwe sana. Tuangalie kitabu cha Mwanzo 3:16. Mwanzo 3:16. Mwanzo 3:16. 3:16. Nitasoma. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hivi kutawala na atakuwa mtawale mwenzake ndani ya nyumba? Eh? Tunaona shetani ametugeuzia, eh? Mimi ndio kichwa cha nyumba, lakini mama sasa ndio kichwa cha nini? Ni kweli au sio kweli? Eh? Hivi pale nyumbani sasa nani kichwa cha nyumba? Kibinadamu kiuhalisia baba ni kichwa, lakini maisha yanavyoenda mama ndio kichwa. Ukitaka mama ndio kichwa, tembelea ndoa za watu huko ndani, ulizo wanaishije, utajua. Bwana asifiwe sana. Kwa nini nasema hivi? Mama alifinywanga kutoka kwenye ubavu wetu sisi wanaume. Kwa hiyo mama ametokana na mwanaume, sio baba ametokana na mwanamke. Mama ametokana na mwanaume, ndio hatua ya kwanza, si ndio eh? Mungu alimpenda mwanaume kwa sababu alijua ana misimamo, akiweka agano hata litengua. Akaangalia moyo wa mwanamke, akajua moyo wa mwanamke utakuwa ni dhaifu kutokana, akijaribua kidogo ni mwepesi wa kudondoka na kurudi. Bwana Yesu sana. Lakini mwanaume aking'ang'ania ameng'ang'ania, na akidondoka amedondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mama ana moyo wa kwenda mbele na kurudi nyuma. Mwanaume anaga hiyo, akiingia kwenye tamani anadondoka nayo mazima, na akisema mimi ni Yusufu wa leo, sirudi nyuma, narudi nyuma kweli. Lakini mama kudondoka na kurudi kwenye mstari, ni mzuri. Bwana Yesu sana. Ndio maana anapata ile wenge la kutawala. Ukitaka kujua mama anatawala, we leo mwambie mama, sasa huu ndio mshahara wangu wa mwisho wa mwezi, nimeweka hapo mezani, mimi naenda kutafuta maisha. Atakupendaje? Hey. Atakupenda yani mama hapo atanenepa, atapata afya. Sasa nenda urudi mwambie una hela. Hey. Baba una hela wewe? Atakung'uta paka suruali mifuko yote, kama ni mitano kama ni sita, itakung'utwa paka aone hamna hela kweli. Hata baba unapelekaga wapi hela? Hivi imeandikwa mwanaume akosagi hela eh? Hebu tafuteni hilo andiko kwamba mwanamke anapataga hela tu, mwanaume akosagi hela. Kuna kipindi cha kupata na kuna kipindi cha kukosa. Lazima umkubali mwenzio katika hali zote. Si mlikula kiapo mkasema katika raha utakuwa pamoja naye, katika dhiki utakuwa pamoja naye, katika nini utakuwa pamoja naye. Sasa yeye amekosa hela, unamwambia baba pita hivi. Saizi umefulia bado kusuuzwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu anasema kwa sababu ya ile hali ya kukiuka, ya kumwona Mungu ni muongo. Unajua shetani alimjaribu mwanamke, kwa nini asiende kwenye patano? Unajua siku zote mwanaume analindaga agano sana, sawa eh? Analinda ili asiangukie kwenye majaribu. Lakini shetani arudi nyuma akasema, aliopewa maono na agano sio Hawa, ni Adam. Ngoja nipige cross hapa. Hawa vipi? Safi. Hivi kwani Mungu amewaambiaje? Nikwambie, Tumeambiwa tusile matunda yale pale, yana ujuzi wa mema na mabaya, na yana ujuzi wa uzima. Ile miti miwili tumeambiwa tusiisogelee. Akasema wewe ndio ujui. Hoi. Yaani ukila utafanana na yeye, utafumbuliwa macho, utakuwa kama yeye. He, kwani kuna mtu asitaka kumuona Mungu uso kwa uso? Mama huyo kweli eh? He, macho akafunguka, maana kipindi kile alikuwa bado hayaoni. Ndio maana aliweza kuishi uchi. Unaona watoto wanavyotembea bila nguo, maana macho yao hayana aibu, bado hajafumuliwa kuwa na akili za utu uzima. Kwa anaweza akatembea uchi hapa mpaka mjini. Lakini wewe mtu mzima uliofumbuliwa macho, hebu tembea. Kichaa mwenyewe akivua nguo tu kidogo, wa mama tayari, ui, yape yape. Kashafunikwa huko. Wanaacha wanaume wenzetu. Wamama akilipuka vichaa huko mjini, wanajuaje kustiliana nguo? Lakini mwanaume mtu mzima ataachwa hivyo hivyo, anasema wai, kama hana ndugu acha tu afie na ujinga wake, si ameataka. Jamani wapendwa, kama mnavyowajali wanawake wenzenu na wanaume muwajali hivyo. Fungua kanga mtupie ajifunge, akiila shauri lake, lakini umemsaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Upendo uwe pande zote mbili, si ndiye? Usitetee upande wa jinsia yako, tetea na nyingine. Mwambie Mungu hata na hii sina kibali, lakini ainuke mtu mmoja akamsaidia, mfunge hata kanga, si ndio wapendwa? Maana wamama wakiibuka vichaa pale mjini, hizo kanga zitanunuliwaje hapo madukani? Zitapigwa hela hapo madukani hizo watu. Hey, hapo huyo hapo, mwingine huyo hapo, lakini wanaume imekuwa ni TV. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sijui ni kwa nini mpaka nikajiuliza siku moja, nikasema basi inawezekana laana ya mama ni kali sana kuliko ya baba, si ndio eh? Laana ya mama ni kali sana kuliko ya nani? Mwenzake nguo hana, kashavua ya kwake kampunguzia pale, lakini ya baba sababu haina ukali sana, oi, wanasema hata akiwa kama ni sanamu ni sawa tu, hamna kinachoharibika, si ndio eh? Wache wewe fahari ya watu wengi. Lakini ya mama, hey, mama hata yuko tayari atembee na nguo mbili, hiyo ya tatu ataitoa pale. Si mnakuwa na kile mpiga watu zenu ile mnajifunga huku, kuna kimoja mnakining'inizaga hapa, si ndio eh? Unasema hii wacha nikamfunike yule mama pote lea pote. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu alivyotupa hiyo neema, alitupa na uangalizi. Mwanaume alikuwa na umakini, lakini mwanamke alikuwa hana umakini, kwa sababu yeye hakubeba maono. Ndio maana shetani alimrubuni. Hawa akachukua lile tunda akalitafuna, akampelekea na mume wake, baba, ehe, hebu onja ili peasi tamu. Ghafla akajisikia macho yamekuwa wazi, ghafla akajiona, he, mbona hatuna nguo mama, kulikoni? Wakaanza kuchukua majani wajifunika. Waliposikia sauti ya Mungu ndo wakafedheka kabisa, wakasema tumetenda nini leo hawa? Mbona hatuna nguo? Na mbona sio kawaida ya Mungu tuona hivi? Wakaanza kuchanganyikiwa. Mungu anaweza nani aliwaambia mjavaa nguo? Adamu naye anajitetea, baba, si mwanamke unaniletea? Hamna sehemu ya toba hapo. Naye anamlalamikia Mungu. Huyu ulimsifia nyama katika nyama zangu, mbavu katika sasa leo hii ndo huyu msaliti, ni wewe ndo ulioniletea huyu. Limekuwa jaribu la mimi kuanguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Adam angepata ufunuo wa Roho Mtakatifu, angeambia mke wangu, tuanguke magotini pa Bwana tutengeneze, tumemtenda Mungu dhambi. Lakini yeye alikuwa ni mkoloni wa imani. Baba, sitengenezi, maana wewe ndio ulioniletea huyu. Hii kiherehere ni ya kwako, maana kama sio wewe kuniletea nisingeyajua haya. Kwani dhambi imekutwa kwangu mimi, simetoka kwa huyu mwanamke uliomtoa kwenye ubavu wangu na nyama zangu. Apambane na hali yake. Mungu akaona hakumhesabia hata mmoja haki. Mungu akanyamaza kimya, akatoa hukumu. Mwanaume utatafuta kwa kuvuja jasho, na wewe mwanamke utazaa kwa uchungu, na tamaa yako itakuwa kwa mume wako, na mume wako ndo atakumiliki. Lakini leo hii kwani tunamiliki sisi, tunawamiliki au nyinyi mnatumiliki? Baba uko wapi? Saa 2 hii Hebu acha hiyo maharage huko dukani, njoo tu nyumbani. Lakini ukija saa 3, baba pole, nilipitia pale kwa magifti kidogo, kulikuwa kuna vikao vya harusi. Wewe una amani, maana wewe ndio unamtawala mume. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana wewe ndio mkurugenzi wa nyumbani kwako, mume hana sauti tena. Tena uvokuwa huna hata jicho la baba, nitachelewa leo, hebu pika na kale kanyama pale, watoto wale. Jamani, hivi hamuogopi hata mali mlitolewa nyinyi nyumbani kwenu? Baba kavuja jasho, kapiga kafyatua tofali, amelima na mang'ombe mpaka jasho anavuja namna hii. Kapeleka mahali pale nyumbani. Na wewe leo hii unamgeuza kuwa house girl wako. Jamani, tufike mahali tujitambue. Hayo ndio madhaifu ndani ya ndoa anayomfanya mwanaume anafika anasema hivi, nilioa au niliolewa? Siku za kwanza nilikuwa napikiwa, nafuliwa, naandaliwa kila kitu. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, mwezi wa sita nimegeuzwa mimi ndo houseboy. Nikija pale mama akachukua kidaftari chake, baba, hebu nisugue miguu pale kwenye kisigino. Bwana asifiwe sana. Baba atafanya kashapenda, ameoza. Haya mama, brush ziko wapi? Zile pale. Mama wewe uko tu una nani tunatupia namna simu yako ya kubrowse, sijui inaitwa nini? Ya kupangusa. Baba leo akina nani wako Marekani amenikumbuka Huku baba biani, baba anasema Mungu wangu kweli hapa nimeolewa. Nimeolewa. Yaani hivi ndugu zangu akija akinikuta nasugua miguu ya mke wangu leo mimi nitakaa wapi? Nitakuwa mgeni wa nani? Unajua huku anasugua naye anawaza ndani yake. Hivi kitu kweli kweli inaingia akilini. Mungu wa mbingu na nchi, mtengeneze mke, maana hii ni makufuru. Hii ni aibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi ndio vitu vinavyoharibu ndoa za watu. Majukumu yako wewe yafanye wewe mwenyewe.
Amina.
Baba akijipendekeza labda yeye mwenyewe aseme mke wangu leo umechoka, acha nikusaidie kupika. Mke wangu umechoka, acha nikusaidie kuchota maji.
Amina.
Mke wangu umechoka, acha niende buchani. Mke wangu umechoka, acha nikusaidie kulima.
Amina. Amen.
Lakini sio unampangia pangia tu, utakula makofi na mangio utapokea, na atakuzilia hapo nyumbani kwenu.
Amina. Amina.
Atasema acha atengenezeke, maana ameshajifahamu ni asubuhi wake. Asubuhi ananiambia nimpigie nguo pasi, nikakamue maziwa, niwatengee watoto chai, niwavike watoto nguo. Na mimi shughuli zangu saa ngapi naenda? Yeye yuko nyumbani, mimi nataka niende kazini. Kuna vitu vya kupatana ndani ya ndoa.
Amina.
Baba, iko hivi na hivi, samahani, like tena na samahani unatanguliza. Baba samahani, kama ikiwezekana nisaidie unavyoamka asubuhi. Sio unampangia tu. Unasahau alipokutoa. Unasahau kule ulipotoka na yeye. Mlipeana hadi nzuri nzuri, unafikiri zitatimiaje? Anasema huyu nikijenga nyumba, huyu atakuwa ni Mpalestina huyu. Atanifukuza nyumbani. Anasema hii wacha tu nisomeshe watoto wa kaka zangu. Baba tukati sina hela. Kumbe baba anasomesha watoto, maana anajua akijenga nyumba mwisho wa siku utamwambia pita hivi. Najua kuna watu wako hivyo. Ukishajenga nyumba na kuseleka mtoto wako kama dawa, anaweza kulegea masumu ili ufe, abaki na mtoto na nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Tuangalie Tito. Leo naongea upande wa pili wa ndoa, kwa nini ndoa zinavunjika? Kwa nini ndoa zinaharibika? Tito 2 mstari wa kwanza hadi wa 7. Nasema hivi: lakini wewe nena mambo yapasayo kwa Nasoma tena neno la Bwana nasema hivi, Tito 2 mstari wa kwanza hadi wa 7. Lakini wewe nena mambo yapasayo mafundisho yenye uzima. Ya pili, ya kwamba wazee wawe wenye kiasi, wastivu, wenye busara, wazima katika imani na katika upendo na katika saburi. Hivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu, wasiwe wasingiziaji, wasiwe wenye kutumia mvinyo nyingi, Bali wafundishayo mema, ili wawatie wanawake vijana akili, wawapende waume zao na kuwapenda watoto wao, na kuwa wenye kiasi, kuwa safi, kufanya kazi nyumbani mwao, kuwa wema, kuwatii waume zao wenyewe, ili neno la Mungu lisitukanwe. Hivyo hivyo na vijana waume waonye kuwa na kiasi katika mambo yote na mambo yote, ukijionyesha wewe mwenyewe kuwa kielelezo cha matendo mema, na katika mafundisho yako ukijionyesha usahihi wa ustahivu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Muone?
Mm.
Acha niende kimoja kimoja ili tuende vizuri. Lakini wewe nena mambo yapasayo kuwafundisha wenye uzima. Kwa sisi watumishi tunakuwa tuyanene maneno ya uzima ya kuwajenga ndani ya ndoa, ambayo yatakusaidia kujenga, sio kuharibu, si ndio? Inaendelea tena mstari wa pili, ya kwamba wazee wawe wenye kiasi, wastivu, wenye busara, si ndio?
Mm.
Unapojaribu kumsaidia mtu kwanza, lazima amekutangulia kidogo kuomba ushauri, eza kiumri, eza kuwahi kuolewa, eza kuwahi kuoa, ili ukajifunze kitu, si ndio? Unasema hivi, Mama Gift au mashine ya kusaga, unawezaje kuishi na mke wako kwenye hali hii? Wewe uliwezaje kuishinda? Mbona mimi najitesa? Mbona mimi imekuwa ni kitanzi? Mbona mimi imekuwa ni shida? Atakueleza namna ya kuyafanya na kuyashinda, maana na yeye naye ana busara, ni mwelewa, si ndio?
Mm. Mm.
Ni mtu mwenye hekima, ni mtu mwenye busara, ni mtu mwenye maarifa. Kwa hiyo unapokuja kuomba ushauri, anakusaidia, anakujenga.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Inaendelea, wazima katika imani na katika upendo na katika subira. Ni wako vizuri katika imani na katika upendo na katika kusubiri ile jambo, si ndio? Anakuambia mimi ndoa yangu ilivyoharibika, nilikuwa na subira, nilikuwa na imani, nilikuwa na upendo. Biblia inasema hivi, upendo ustiri nini? Dhambi. Mtu anapokuumiza kumaanisha upendo, ile dhambi inatoweka.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo upendo una wingi wa kustiri dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaendelea mstari wa 3, hivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu, si ndio? Pia hivyo hivyo na wanawake wazee wawe na mwenendo wa utakatifu ndani ya ndoa zao, ili hawa vijana wanaokuja wanaochupukia wapate kitu cha kujifunza kwa wale waliowatangulia.
Mm.
Unakuta leo wamama ndio watu wabaya sana, wanakuta huko kwenye mabaa wako wanafanya vyao. Sasa mabinti ndio hao wamechumbiwa, wanasema yule si mama fulani, hey, mbona ni msaliti namna hiyo? Kweli tutaoa, tutaolewa kwa staili hii? Wacha nibaki msela. Maana anaona anafika mahali anapata kidonda, anasema yule ni mama mkwe wangu. Kama yeye mama mkwe yuko hivi, hajatulia ndani ya ndoa yake, je, huyu naenda kumuoa? Si balaa? Wacha nikae msela kama Paulo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hasa wote waliokuwa matoashi wanapenda kuwa matoashi. Ni kifungo kwa sababu kuna vitu wamepitia, wameviona. Wanasema kuliko niwe nidumbukie kwenye majaribu yale yale mama mkwe wangu, niwacha niwe hivyo hivyo bachelor. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kuna vitu vinaumiza, kuliko uingie wakutane navyo ni bora uvikatae. Ndio maana Paulo anasema ukiweza kuishi hivyo hivyo sawa, lakini ukiona uwezi oa, si ndio? Usiwe kwenye tamaa mbalimbali, maana mwili na roho vinashindana. Mwili unataka zinaa, roho haitaki zinaa. Mwili unataka vitu vibaya, roho haitaki vitu vibaya. Kwa havina ushirikiano, japokuwa viko ndani ya mtu huyu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Inaendelea. Wasio wasingiziaji, wasio wenye kutumia mvinyo. Umeona, ndio hicho wanakiongelea. Hawa wamama watu wazima watakuwa na sifa nzuri, wasio watu wa pombe, wasio watu wa kusingizia, si ndio? Ili tupate mfano kwao. Sasa unakuta mama kwa mdomo wa uongo, hey, yuko vizuri. Sasa unategemea binti au kijana atafanyaje? Anakuwa ni mwalimu, si ndio? Anakuwa ni fundi. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaendelea, ili wawatie wanawake vijana akili, wawapende waume zao. Umeona? Kwa hiyo mama mwenye busara, mwenye akili, kazi yake anakujenga ili uweze kuimarika, namna ya kumheshimu mume wako, namna ya kuwapenda watoto wako. Unajua kuna watu wanazaa watoto wao hawawapendi, yaani anawachukia tu, mpaka wanasema hivi huyu mama hajazaa watoto, hivi hao watoto ni wanani? Ukiangalia watoto wanampenda mama, lakini mama hata hayuko nao, amewaacha tu kama vifaranga. Unajua kuna mali kuku anaviachaga vifaranga, eh? Vifaranga vinapoteza network, inaweza kumtafuta kwe mama, mama. Hivyo vikimwona mama naye mama anawaita, wanajua yule ndo mama yetu, vinaenda. Sasa mama, usipokuwa umejengwa katika ubora, hutaweza kuwatia akili wanawake wengine wa binti. Lazima wewe wenye ufahamu kwanza uimarike, uwafundishe jinsi ya kuwapenda waume zao, ili na wale watoto wakikua wanaiga, maana matendo mazuri huwa yanaigwa, si ndio? Ukiwakuta pale anamelemeta, unasema jamani, ndoa ya mashine ya kusaga na kukoboa iko hivi, ndoa ya mama Gift na mume wake iko hivi, ndoa ya mama Gilo na mume wake iko hivi, ndoa ya nani nani iko hivi, si ndio? Nataka nifananie hata nami nijifunze kwao. Lakini kila saa yaani baba akimwona mke ni kama vile yani wanataka kupigana, anakunja sura hiyo. Mama naye akimwona mume anasema yangu ndio ule, oh ya huyo, yaani anakimbia ni ndani. Sasa hiyo ndoa huko ndani kukoje? Huko ndani kumegeuka ni uwanja wa kupambana, ni wa mapambano kweli kweli. Yaani baba akimwona mke wake yuko nje anakunja sura paka kama anasema leo kama sitapigwa leo ni Mungu saidia. Mama naye akimwona mume wake yuko mahali ni kwanza anakimbia anaenda kushika panga. Ulikuwa unaongea na nani? Ni nani ulikuwa unaongea naye leo? Leo nataka uniambie leo. Mama kashika panga. Sasa hiyo itakuwa ni ndoa. Mwisho wa siku mnachokana haraka. Maana ule ni upendo ndio unakutisha watu wawili wanaishi pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaendelea mstari wa 5, na kuwa wenye kiasi, kuwa safi, kufanya kazi nyumbani mwao. Unajua kuna wanawake akishaolewa wao wanachojua tu, wewe mpiga rangi njoo, sugua vidole. Hii inaitwa pedicure, sijui ndio manicure, sijui. Haya, vya mguuni hivyo, kwichu kwichu kwichu, vinapigwa rangi. Vya mkono hivyo hapo, kwichu kwichu, vinapigwa rangi. Sasa wewe utafanya kazi saa ngapi ukipenda urembo? Ukipenda urembo utafanya kazi saa ngapi? Hamna. Wewe ni mvivu. Utaweza kutumikia ndoa yako, maana ndoa yako inaendeshwa na hela. Unataka kila kitu. Baba, nenda supermarket kalete chipsi kuku tule hapa na watoto. Sasa wewe kila siku ni 20,000, nafanya kazi gani na Magufuli hapo? Au unaenda pale kwenye madini Mererani narudi na mpunga wa pesa kwenye begi? Hapana. Lazima tusaidiane. Leo baba amekosa, mama amepata. Mama amekosa, baba amepata, tunakula ugali. Bwana asifiwe sana. Sio kila siku wewe umejifanya ni matonya tu. Baba, hujaacha hela mezani leo. Kwani anapataka kila siku? Bwana asifiwe sana. Lazima tusaidiane. Baba anapokuama unaitumia na kidogo kidogo kwa mahesabu. Mwambie baba, hii nimekopa eh. Ukipata rudishia. Unatumia hata akili kidogo na mtwist. Ajitambue. Sio naambia hela nimekopa usipoleta shauri lako. Tafuta lugha nzuri. Unamtwist kidogo, baba, hii nimekopa lakini mume wangu eh. Sasa tutafanyaje? Ukipata basi baba tuirudishe.
Baba anasema yeye mke wangu ana akili, hata kama ni ya kwako. Sio nimetumia hela zangu wewe mwanaume unirudishiaji? Oh, mwanaume wewe ufai. Yaani sitoi tena hela zangu. Haya majirani wamesikia kumbe mama ana roho mbaya. Bwana mkaripia mume wake alafu mume wake ni mpole. Wewe hujui huko mnapopambana wenzako wanawasoma huku nje. Maana sauti usiku inatembeaje? Maana kila kitu kimekuwa kimya. Kwa hiyo ukimtukana mwenzako, ukimtandika ngumi kongo, mpaka kule Karangawa wanasikia hiyo ngumi ni mume ametandikwa na mkewe. Usiku leo imetulia. Kwa hiyo unapogombana mwenzako, gombana na kwa mahesabu ya kutafuta suluhu, sio kwa mahesabu ya kushikana mashati.
Amina.
Maana ukimshika mzee shati lazima utakula fimbo za kutosha. Hata sio kama ni mke, maana si umekuja kwa nia kupigana, anakutoa wenge. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hey, inapobidi mwanaume anakutoa nini? Anakutoa maana umetaka mwenyewe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tuangalie mstari wa huo huo unaendelea, kuwa wema na kuwatii waume zao wenyewe. Kwa inawapasa wanawake na waume kuwatii, kupeana heshima. Ukimpenda mume wako unabidi umheshimu, na mume akimpenda mke naye inabidi amheshimu. Hivyo tutaweza kuishi maisha mazuri na ya furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 6, hivyo hivyo na vijana waume wawaone kuwa na kiasi. 7, katika mambo yote wakijionyesha wewe mwenyewe kuwa kielelezo cha matendo mema, na katika mafundisho yako ukiyaonesha usahihi wa usikivu. Si ndio eh? Katika kufundisha kwako ndani ya ndoa kwa wengine uwe ni kielelezo mzuri, yani uwe mwelekezaji mzuri, na wengine kujifunzia kwako, waseme kwa mtu fulani natamani na mimi niwe kama wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Tuangalie Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 10 mpaka 14. 13 hadi 14 inasema hivi: na mwanamke ambaye hana mume asiyeamini, na mume huyo akakubali kukaa naye, asimwache mumewe. Si ndio eh? Kwa sasa hivi kisikia anamelemeta, mama, kama ndo gari lako hilo lipokee tu, si ndio eh? Ukiona mwanaume anakuchumbia na kweli, sisi tumeshauri, lakini nasemea kwa wenzetu ambao bado eh? Ikifika wakati ule umempata ndio huyo na amekubaliana na imani yako, akufungi, huyo ni wa kwako. Kuna kumtengeneza. Sio wote walipewa vitu vizuri, kuna wengine walipewa vitu vichungu ili vitengenezwe, si ndio eh? Ndio maana hata Mungu kuna mahali alituita mtu na kuna mahali alituita mwanadamu. Katika utafiti wangu nikajiuliza kwa nini huku mwanzo wa page sura za kwanza alikuwa anajivunia mtu, na huku ukiendelea anasema mwanadamu. Nikajua mwanadamu alikuwa ni watu wa mataifa, walikuwa ni watu ambao hawajaokoka, si ndio eh? Na mtu alikuwa tayari ametoka kwenye huyu Adam alikuwa anaitwa mtu sababu ametoka kwenye neema, si ndio eh? Kwa nikajifunza kuna tofauti ya hivyo vitu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ukiwa na mwanamke au mume asiyeamini lakini anakubali imani yako, usimwache, si ndio eh? Kuna kubadilika mbele ya safari. Bwana asifiwe sana.
Amen.
14. Kwa maana yule mume asiyeamini utakaswa katika mkewe, na yule mke asiyeamini utakaswa katika mumewe. Kama isingekuwa hivyo, watoto wenu wasingekuwa si